Ramadan, Ramadan, Ramadan.
Mwezi huu wa Ramadhan ni mwezi ambao moja ya malengo yake makubwa ya kuwekwa na kuletwa ni kwa ajili ya kuzitakasa nafsi, kwa ajili ya kuzilea nafsi. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu anapoelezea funga katika Qurani takatifu anasema funga haijaanza kwa umma huu, ilikuwepo hata kwa nyuma zilizopita. Hii ina maana kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam jambo la funga lilikuwepo. Kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum. Kwa hivyo funga hata kabla ya mtume ilikuwepo. Lakini kwa nini funga? Sababu yake kubwa, funga ni moja ya vitu vinavyoilea nafsi, ni vitu vinavyoitakasha nafsi. Na kama tutajitahidi siku zote kuzilea nafsi zetu, basi tutambue ya kwamba tutakuwa katika gurupu la watu wenye kufaulu. Lakini kama tutashindwa kuzilea nafsi zetu, tutashindwa kuzikontroli nafsi zetu, tujue ya kwamba sisi tutakuwa ni moja kati ya watu waliofeli. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Siku zote atakayeweza kuilea nafsi yake akaweza kuikontroli na kuidhibiti, ajue huyu amefaulu. Na yoyote ambaye atashindwa kuilea nafsi yake, akashindwa kuidhibiti nafsi yake na kuikontroli nafsi yake, huyo atakuwa amefeli. Na ndugu zangu, siku zote tukiweza kuilea nafsi, tukiweza kujilea sisi, ni kwamba tutamtambua Mungu mmoja. Tukiweza kujilea, tutakuwa na kitu kinachoitwa imani. Tutakuwa na imani ya Mungu. Tutakapokuwepo na imani ya Mungu, kuna faida kubwa nyingi zitakazopatikana. Tutakapoweza kuzilea nafsi zetu, tutafikia mahala hatuwezi kuzungumza urongo na hatuwezi kuongopa, ambacho ni kitu kibaya katika maadili. Tutakapoweza kuzilea nafsi zetu, tutafikia mahala tutakuwa waaminifu. Watu watatuamini kwa amana zao, watu watatuamini kwa siri zao, watu watatupigia mfano kwamba ukitaka watu waaminifu, nenda kwa watu walioko mahala fulani. Yote inarudi katika kuzilea nafsi.